Ni nani al-Imamu al-Mahdi? Imamu aliyeongozwa na Allah. Jina lake kamili anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Abdullah. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammad, lau lam yabqa min ad-dunya illa yawm. Bwana Mtume anasema lau ingelikuwa katika dunia hii hakuna siku iliyosalia ila siku moja tu, latawala Allahu dhalika alyawm, basi Allah siku hiyo angeirefusha kweli kweli, hatta yab'atha rajulan minni, mpaka amtume kiongozi, mpaka amtume imam kutokana na mimi, kutokana na familia yangu. Yuwati ismuhu ismi, jina lake litakuwa kama jina langu. Wasmu abihi ismu abi, na jina la baba yake litakuwa sawa na jina la baba yangu. Yamlau al-ardha qistan wa adla, atakuja kujaza haki katika dunia hii, uadilifu, kama muliat dhulman wa jawra, kama ambavyo ardhi hii ilivyojazwa kwa dhulma. Kaifa sanarifu al-imam al-mahdi al-muntadhar idha jaana, vipi tunaweza kujua kwamba huyu ndo al-imam al-Mahdi al-muntadhar anayesubiriwa? Wasifu wa kwanza, usihangaike, jina lake likiwa Muhammad, baba yake Abdullah, ujue ndo yeye. Katika sifa zilizokuja katika Sunan ya al-Imamu Abi Dawud akasema Bwana Mtume, ajla al-jabha, paji lake la uso ni pana, kisha kibwenzi chake cha nywele, hana nywele, ana uwalaza fulani. Aqna al-anfi, pua yake ni ndefu. Sifa nyingine, Allah kampa power, Allah kampa kabul, Allah kampa nuru, Allah kampa baraka, automatical dunia nzima atakuwa yeye ndiye anayeiendesha. Mata yadhharu al-Imamu al-Mahdi, wakati gani sasa atadhihiri? Ulama ahli sunna wal jamaa wanasema sayadhharu inda dhuhuri fasadi zamani wamtilau al-ardi bildhulmi waludwan. Ibn Kathir na wengine wengi wanasema sayadhharu al-Mahdi inda dhuhuri fasadi zaman wamtilai al-ardi bildhulmi waludwan, atadhihiri rasmi, atatokea katika ulimwengu huu pale ambapo dunia itakapoharibika, dunia itakapopata kuwa ni dunia inayoongoza kwa ufisadi, ardhi yetu ikijaa dhulma za hali ya juu, ardhi yetu ikijaa uadui wa hali ya juu, Al-Imamu al-Mahdi wakati huo Allah atamleta ili kuiokoa dunia kwa idhni ya Allah na kwa ridhaa za Allah. Tena ulama wa sunna wanatuambia wasayakhruju al-mahdiyu qabla khuruji masihi ad-dajjali wa Isa ibn Maryam, na atakuja al-Imamu al-Mahdi kabla ya kutokea kwa Masihu ad-Dajjal na kabla ya kutokea kwa Nabii Isa.